Halmashauri ya wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma imetajwa kuwa miongoni mwa miji inayokuwa kwa kasi ambapo pia unakabiliwa na ukosefu wa usalama wa miliki ya ardhi kwa wananchi. Hivyo serikali imeiweka halmashauri hiyo kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi ulioandaliwa na mradi wa uboreshaji wa usalama wa miliki za ardhi nchini. Akizungumzia mkakati wa uboreshaji wa halmashauri hiyo ambapo ndipo ilipo Ikulu ya Tanzania, Mkuu wa wilaya ya Chamwino Gift Msuya leo Julai 14 mwaka 2023 akifungua mkutano wa wadau unaolenga kujadili mpango wa matumizi bora ya ardhi, amewataka wadau wanaotekeleza mradi huo kutekeleza kwa ufanisi ili kutatua migogoro hiyo.
Kwa ujumla, tutumie fursa ya mradi huu kutatua migogoro ya ardhi iliyopo katika maeneo yetu, kupanua maeneo ya ukuaji wa wilaya yetu ya Chamwino, kutangaza maeneo ya miji na vijiji vyetu kwa kuwa na maeneo ya kimipango miji, kupima upya mipaka ya vijiji isiyoendana na uhalisia, kuandaa hati miliki za kimila na kutenga maeneo ya uwekezaji na maeneo ya huduma za jamii. Ndugu wadau, nimeambiwa kuwa mpango wa matumizi ya ardhi, yani District Land Use Framework Plan, umeainisha miradi mbalimbali inayopaswa kutekelezwa kwa kipindi cha miaka 20 ijayo kwa ajili ya kutatua changamoto zilizoainishwa ili kuleta maendeleo kwa wananchi wetu wa Chamwino. Mradi uliopendekezwa itawasilishwa kwenu ili muweze kuijadili kwa pamoja na kufanya maboresho stahiki ili mpango huu uwe unatambulika na kukubalika na miradi iliyopendekezwa iweze kutekelezwa na wadau wote. Hata hivyo, nashauri mfanye mjadala wenye tija kwa ajili ya wananchi wetu wa Chamwino na Watanzania kwa kuwa wametuamini kuwawakilisha. Ndugu wadau, napenda niwasisitize kuwa utekelezaji wa mpango huu wa matumizi ya ardhi wilaya katika wilaya yetu utaleta matokeo chanya katika kuchochea maendeleo ya wilaya, ikiwa ni pamoja na kuleta usalama wa miliki za ardhi, kukuza huduma za kiuchumi na kijamii, kuboresha hifadhi ya mazingira na kumaliza migogoro itokanayo na ardhi iwapo mtajadiliana na kutoa mapendekezo ya maboresho yenye tija. Ndugu wadau, kwa kuwa wilaya yetu imepata bahati ya kuteuliwa kuwa miongoni mwa wilaya chache zilizopata kutekeleza mradi huu, niwaombe sana tuutekeleze mradi huu kwa ufanisi mkubwa ili tuwe mfano kwa nchi yetu. Hivyo nichukue nafasi hii kuwataka wadau wote mtakaohusika katika namna moja ama nyingine kutoa ushirikiano wa kutosha katika kufanikisha mradi huu. Nimepata taarifa kuwa utekelezaji wa baadhi ya miradi iliyoainishwa na rasimu ya mpango huu umeanza na ikiwa ni pamoja na uandaaji wa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji. Hivyo niwatake watumishi wote wa sekta mtambuka na maafisa tarafa, watendaji wote wa vijiji, wenye viti wa vijiji na vitongoji, wadau wote kutoa ushirikiano wa kutosha katika kufanikisha kazi hii muhimu kwa wananchi wetu.
Mpango huu unalenga kubainisha aina kuu tatu za ardhi. Aina mojawapo ni ardhi ya hifadhi, na aina nyingine ni ardhi ya kawaida ambayo ndio kuna maeneo ya miji, na kuna maeneo mengine ni ardhi ya vijiji. Sasa huwezi kwenda kuandaa mpango wa matumizi ya ardhi ya vijiji usipojua vijiji hivyo. Unaweza ukajikuta umeandaa mpango wa matumizi ya ardhi ya vijiji katika eneo la hifadhi au eneo ambalo linapaswa kuwa mji, na ukaleta mgogoro ambao sio sahihi kama wataalamu. Kwa lazima kwanza uandae mpango utakaobainisha kwamba okay, sasa kwa hakika maeneo ya vijiji ni haya, maeneo ya miji ni haya, maeneo ya hifadhi ni haya. Sasa tunaenda kwa kina kwenye maeneo yale ya vijiji. Sasa tukishabainisha maeneo ya vijiji, tunaandaa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji. Yaani unatoka kwenye wilaya sasa unaenda kwenye vijiji. Na kabla ya kuandaa mipango hii ya matumizi ya ardhi ya vijiji, tunabainisha na kuhakiki au kupima upya mipaka ya vijiji kati ya kijiji jirani na kijiji kingine, ili tuwe na uhakika wananchi wanaelewa mipaka yao ya vijiji vyao.
Na katika mipango hiyo lazima ujue ukubwa wa vijiji, usipopima hautaelewa. Kwa hiyo tunapima mipaka ya vijiji, lakini tunaandaa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji. Lakini katika vile vijiji pia kuna maeneo ya makazi. Katikati ya vijiji kuna mashamba na makazi. Katika yale maeneo ya makazi tunaandaa kitu kinaitwa mipango kina. Unaonyesha barabara zinapita wapi, shule zinakaa wapi, ili wananchi wakae vizuri katika mazingira yao, kuondoa ukuaji wa mji kiholela.